Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat, arraqibi ala kulli jariha bima kasabat, almuttali'i ala dhamairi alqulub idha hajasat, alhasibi ala khawatiri ibadihi idha ikhtalajat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya wa ala alihi sadatil asfiya wa ala ashabihi qadatul atqiya, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Al-Hidayah, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tazungumzia kuhusiana na almuraqaba, kuhusiana na kumchunga Allah subhanahu wa taala. Katika kumchunga Allah subhanahu wa taala, kumchunga sio kumchungaje, ni kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, yani kujiepusha yale ambayo Mwenyezi Mungu amekataza katika kila mahali popote uwapo. Ile ndiyo muraqaba, kuchunga yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki usiyafanye, hiyo ndiyo muraqaba. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Suratul Kahfi aya 49, wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Na kitakuja kuwekwa kitabu, kwa maana daftari la mtu ambalo limeandika mambo yake. Siku hiyo fataral mujrimina, Mungu asema utawaona wale waovu, mushfiqina mimma fi, ni wenye kuogopa vitabu vyao kwa aliomo ndani yake. Wayakuluna, na watasema ya wailatana, ole wetu, mali hadha alkitab, kina nini kitabu hiki, la yughadiru saghiratan wala kabira, hakikuacha dogo wala kubwa, illa ahswaha, ila kimelidhibiti. Wawajadu ma amilu hadhiran, watakuta yale ambayo wameyafanya hadhiran, wameyakuta yapo sasa yameletwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na hata mdhulumu bwana wako mtu yoyote. Waqala taala, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Sura al-Baqara, waalamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, jueni kwamba Mwenyezi Mungu anajua yale yaliyo katika nafsi zenu. Fahdharuhu, kwa tahadharini. Faman hasaba nafsahu qabla an yuhasaba, basi yule mwenye kuihesabu nafsi yake kabla hajahesabiwa, anasema huyu mwanachuoni, khaffa fil qiyamati hisabuhu, basi itakuwa nyepesi siku ya kiyama hesabu yake. Wa hadhara inda suali jawabuhu, na litakuja wakati wa kuulizwa jawabu lake. Wa hasuna munqalabuhu wa maabuhu, na yatakuwa mazuri marejeo yake. Wa man lam yuhasibu nafsahu, na asiyeihesabu nafsi yake, damat hasaratuhu, zitadumu hasara zake. Watalat fi arasati alqiyamati waqafatuhu, na kutarefuka katika mawanja ya kiyama kusimama kwake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, fayambaghi an yahfadha al-a'la, inatakikana kwa kila mtu kuhifadhi viungo vyake, minal maasi, avihifadhi na maasi, kalaini wallisani waludhni walbatni walyadaini warijlaini, kama vile kuwahifadhi macho mawili na ulimi na masikio mawili na tumbo, waliyadaini na mikono miwili, warijlaini na miguu miwili, kuvihafidhi na maasi. Anasema wa min fadhilati almuraqaba, na katika fadhila za kumchunga Mungu, laqad suila Jibrilu alayhi salam anil ihsani, hakika aliulizwa Jibril kuhusiana na ihsani. Faqala an ta'buda Allaha kaannaka tarahu, akasema ni kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama humuoni Mungu basi yeye anakuona. Ndio kumchunga chunga Mungu huko.
Mwenyezi Mungu amesema, alam ya'lamu anna Allaha yara, hivi hajui huyo mwanadamu kwamba Mungu anamuona? Yaani isifike mahali wewe ukafika mahali ukaona kuna sehemu, kuna wakati, kuna aina unaweza ukawa halafu Mungu hakuoni. Hapana. Murakaba ni kujichunga chunga kwamba Mungu anakuona kila mahali na kila unalolifanya. Waqala Ibn Mubarak lirajulin, alisema Ibn Mubarak kumwambia mtu mmoja, kun abadan kaannaka tara Allah azza wa jalla, kuwa milele kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Yani kuwa ndiyo maisha yako wewe, yani kila wakati ujione kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, hivyo ndivyo. Waqala Ibn Ataillahi Sakandari, na amesema huyu mwanachuoni mcha Mungu Ibn Ataillahi As-Sakandari, afdalu taati muraqabatul haqi ala dawami al-awqat, bora ya taa ni kumchunga Mwenyezi Mungu juu ya kudumu nyakati, yani juu ya nyakati zote huo unamchunga chunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni machache miongoni mwa mengi yanayopatikana katika kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.